Alivyokaa kijana, basi mkao huo au mkao huu kama alivyokaa Habibi hapo, hata kama upepo kwanza ukitoka lazima utambue, kwa sababu utatoa sauti. Basi ukiwa umelala umekaa mkao kama alivyokaa Sheikh Hassan hapa, basi udhu wako kama utakuwa umetoka upepo, lazima ukupe taarifa kwamba upepo sasa umetoka, unatoka unaenda kutawadha. An-naum. Jambo la pili ni usingizi, isipokuwa usingizi mwenyewe wa mtu ambaye ameambatanisha makalio yake hapa, udhu wake utakuwa sawa sawa. Akinyanyuka tu akisikia kad qamati swala, atanyanyuka. Makaada tu makalio yake yawe yamekaa katika istifrash, kama mikao hii, sio mkao wa kulala umelalia ubavu umefanya, hapana. Mafuhumu, naeleweka vizuri. Jambo la tatu baada ya an-naumu ambayo tumelizungumzia, jambo la tatu lamsul mar'ati al-ajnabiyya, kumgusa mwanamke kando bishahawa, kwa matamanio. Kumgusa mwanamke kando, huyu mwanamke kando ni yupi? Hata akiwa mke wako, huyu ni mwanamke kando, lakini mwanamke huyu bishahawa. Kwa nini? Kwa matamanio. Wewe umeshatawadha kisha mkagusana na mwanamke min ghairi alhail, pasina kiziwizi. Maana yake kiziwizi lazima kiwepo kitu katikati yenu. Kwa hiyo ndio maana wengine huwa wakitaka kusalimiana anaweka nguo katikati wakati ametawadha. Hapa ukigusana na mwanamke kama kuna kiziwizi, basi udhu wako upo. Lakini mwanamke huyu ajnabia ni yupi sasa? Na wanawake gani wameruhusiwa ambao unaweza ukagusana nao? Kwa mfano mwanao wa kike mnaweza mkagusana na hapo kutegua udhu. Shangazi, mama, wale ambao wewe kwako ni haramu kuwaoa, wale hawakuharibii udhu. Naeleweka vizuri? Wale hawakuharibii udhu wako, isipokuwa ni wale tu wanawake ambao wewe unaweza ukawaoa. Wale wanawake unaoweza kuwaoa, basi hawa kwako wewe wanaweza kukuharibia udhu wako iwapo mtagusana na mwanamke huyo bishahawa, kwa matamanio. Jambo lingine linaloweza kukuharibia udhu, lamsu, kujigusa wewe bibatni lkafi, kwa matumbo ya vidole. Ramsul adamia, kumgusa mwanadamu, wewe mwenyewe ukaamua ukajigusa. Sasa kwa mfano unawashwa, kuna sehemu ambayo inakuwasha ambayo umeambiwa kabisa kwamba sehemu ambayo ikiwa wazi kwa mwanamume, mabaina sura wa rukuba, kati ya magoti na kitovu, katikati ukiingiza mkono kwa ajili ya kujigusa, ikakutana hivi vitanga vya mikono, haya matumbo, wakati unajikuna, basi udhu wako pale pale umeharibika. Lakini ukijigusa mbele na ni ukijigusa juu ya nguo, kwa mfano umewashwa maeneo haya, basi ukawa unajikuna, au umewashwa sehemu ambayo labda hapa naeleweka vizuri kwa watu, basi ukaingiza mkono wako, lakini kukawa na kiziwizi kingine, ukawa unajikuna, udhu wako uko pale pale. Hapa naeleweka vizuri. Lakini vikigusana tu hii vitumbo vya vidole na ngozi vikagusana vyenyewe, Mkali, yani umenoga usingizi, nikalala naota nafanya jimai mchana wa mwezi wa Ramadhani, naeleweka vizuri, nafanya jimai, kuja kushtuka namna hii, kwa watu wazima, naeleweka habari zimeharibika. Unaona? Sasa pale mchana niko na ndani ya saumu nimelala, alafu mambo yameharibika. Sasa niko sawa kwenye saumu, saumu inaendelea au nile? Swali la kwanza hilo. Nile? Aidha, je, pale nikiamka nikatawadhe tu, ninawe, nitawadhe? Aidha nifanyeje? Shekhe hajafika. Hajafika. Na muda. Inshallah. Na tumalize inshallah. Majibu yanakuwaje? Mpaka hapa watu wazima simeeleweka vizuri? Maana tunazungumza wakati tuko na vijana, tunazungumza na watu wazima ambao wanakuwa wanaelewa. Nimelala, nilipolala ndani ya mchana wa mwezi wa Ramadhani, labda sijalala hata msikitini, nimelala zangu nyumbani, nimepumzika pale na nini, usingizi umenipitia kabisa. Baada ya kunipitia usingizi, nikalala nikaota mchana, lakini nikaota ninamaliza habari. Sasa kumaliza habari tena mchana wa mwezi wa Ramadhani, vipi habari yake? Swaumu ipo? Na nikinyanyuka nitawadhe tu, nikalala nitawadhe tu, aidha nifanyeje? Kama utagundua kwamba kuna vitu vimetoka, kwanza unaambiwa swaumu ipo, usile. Swaumu ipo, cha kwanza. Cha pili, unatakiwa ukakoge, sio utawadhe, ukakoge. Tayari umeshakuwa na uchafu. Ukishamaliza kukoga ndio utawadhe, uingie sasa kwenye nini? Kwenye ibada ya swala. Hivi ndivyo tumeelekezwa almubtilati sala, vyenye kuharibu, almubtilati wudhu'a, vyenye kuharibu udhu vinakuwa katika vipengele hivyo, kwa maana kwamba ukitawadha, ukimaliza kutawadha hutakiwi kwenda chooni tena kujisaidia. Kama baadhi ya watu wanaona wakitawadha, akimaliza anaweza kwenda chooni akajisaidia, akitoka kule kumeshanawa na huko ameshatawadha, anaona sawasawa, anarudi zake kuingia msikitini kwa ajili ya kuja kuswali. Udhu hana pale, swala yake haisihi. Anatakiwa akitoka chooni aje tena atawadhe upya. Akishatawadha upya ndio arudi wapi? Kuja kuswali. Aidha ametawadha, baada ya kutawadha muda. Kwa hiyo inshallah tuishie hapa ili tukaribishe dakika moja ya maswali. Nimeona kuna kidole, ili tukaribishe maswali, tusiwe na maswali mengi, muda wetu umetuishia kwa sababu Sheikh amesharuhusu. Inshallah, wabillahi tawfik wa hadha, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Naam Sheikh, nimeona kidole kwa hiyo nataka kuuliza.
Yalikuwa ni mawaidha ya mwezi mtukufu wa Ramadhani yaliyohudhurishwa kwenu na Ustazi Abubakar katika msikiti huu wa Tundu. Shukran jazil.
Hebu inua sauti yako, simama kwanza utuambie ili tuweze kukusikia, maana kuna wengine hawakusikii. Haya, tayari Sheikh Hassan amesaidia katika hilo kwamba zile nguo iwapo tu kama zitakuwa zimedondokewa.
Hata ndani ya mwezi wa Ramadhani umeruhusiwa. Kile ni kitoweo kama kitoweo vingine. Kwa hiyo shekhi wangu, unaruhusiwa kuchinja ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani ikiwa unafanya maandalizi ya daku, aidha unataka kutugawia sadaka, basi vyote hivyo vinafanya nini? Vinaruhusiwa, unachinja tu, hamna hofu inshallah katika hilo. Naam shekhe, swali la mwisho. Niliona kidole. Naam. Wa alaikum.
Nataka niulize labda kwa mfano mwanaume kwa mwanaume mmepeana mkono namna na mwingine wewe una udhu, inawezekana?
Swali lake anauliza, je, bahati nzuri wamepeana mkono mwanaume na mwanamume, je, inawezekana? Yaani hautengui udhu?
Inshallah anasema iwapo kama wamepeana mikono mwanamume kwa mwanamume, hapa hakuna kutengua udhu, kwa sababu kwa mfano mwanamume ni hasi, mwanamke ni chanya. Sasa chanya na hasi vikikutana, lazima moto utafanya nini? Utawaka. Ni tofauti na hasi kwa hasi, maana yake mwanamume kwa mwanamume wala hamna shida, lakini mwanamke kuna shida ambayo inapatikana kwa sababu miongoni mwa viungo vya mwanamke kiwastani, Mtume swalla salam anasema mwanamke mwili wake wote ni uchi, kasoro tu viganja vya mikono na uso wake, lakini sehemu zote kwa mwanamke ni hatari sana. Inshallah, kwa haya machache, wabillahi tawfiq wa hadha, assalamu alaikum. Naam, haya bado natawala. Inshallah, kama kuna swali la mwisho tunaweza tukazungumza au tukamngoja imamu katika haya, kwa sababu darasa letu limefikia mwisho. Inshallah, wabillahi tawfiq wa hadha, assalamu alaikum.
Hayo yalikuwa maswali na majibu ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani, mada iliyoorodheshwa kwenu kuhusiana na mada Twahara na Ustaz Sheikh Abubakari ni katika msikiti huu mkuu wa Tundu. Shukran jazil. Nami Abdalla Ahmed Abdalla Mkanalini.